Mwa mji gharama itakuwa ni 27,000, lakini wale ambao wapo katikati ya mji gharama itakuwa ni 321,000. Lakini kwa kujiridhisha zaidi, nimemwelekeza na kumwagiza meneja wa TANESCO afike kwenye hizo kata aweze kuwasiliana na uongozi wa kata wafanye evaluation. Kama wananchi wanastahili kulipwa 27,000 walipe 27, lakini kama wanahitaji kulipa 321,000 waone wanaweza wakafanya utaratibu gani ili kuweza kuondoa malalamiko na kusaidia wananchi wetu. Lakini jambo la pili lilikuwa ni changamoto za kawaida, kutowashiwa umeme, watu wamelipa na kadhalika, na ni changamoto ambazo zimetatuliwa na umeme wataenda kufungiwa leo. Kwa ni mambo ambayo tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa TANESCO na wananchi naamini wameridhika. Au hamjaridhika jamani?
Tumeridhika mheshimiwa.
Tumeridhika.
Tumeridhika mheshimiwa.
Tumeridhika. Waseme tumeridhika.
Tumeridhika.
Tumeridhika. Unavyoona ndugu mtangazaji, wananchi wetu wameridhika na wako na amani. Na Arusha ninafurahi kuona kuna wananchi ambao ni waelewa, wana akili nyingi na wana ushirikiano mkubwa. Kwa ni jambo ambalo kama viongozi tunajivunia na tutazidi kuchukua hatua, lakini jambo kubwa waamini kwamba serikali iko pamoja nao. Mheshimiwa Rais anawapenda watu wa Arusha, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutazidi kufanya kazi kwa matakwa ya rais wetu, lakini kuwahudumia zaidi Watanzania wenzetu, hasa ambao wanaonewa, ambao wanakandamizwa, ili tuweze kuwapa imani waone kwamba uongozi uko pamoja nao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tukutane kazini na wananchi. Niseme tu hapa, sisi kwa viongozi haimaanishi tunajua kila kitu. Tushirikiane kwa pamoja tuweze kutatua changamoto zetu na kuweza kuleta maendeleo ya wilaya yetu. Lakini pia nimalize tu kwa kusema huu ni mwaka wa uchaguzi, tuna wajibu wa kutunza amani na usalama wa wilaya yetu. Tusikubali kuingia kwenye maandamano, tusikubali kuvunja amani, tusikubali kufanya vurugu. Wanasiasa wasitumie siasa zao vibaya kutuingiza kwenye machafuko. Nchi yetu ina amani toka miaka mingi. Jukumu letu sisi wananchi ni kulinda amani yetu ili tuweze kufanya biashara vizuri na kuendeleza vizazi vyetu vizuri. Kwa baada ya kusema maneno hayo, itoshe tu kusema tunawapenda, changamoto tumezitatua, na Arusha naamini mmetuelewa vizuri. Kikubwa tuendelee kufanya nini? Dr. Magufuli oye! Arusha oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Okay, labda mwananchi ambaye alikuwa na changamoto kidogo anaweza akazungumza.
Haya, mwananchi yote anayetaka kusema kama neno la kushukuru au la kusema akaribie, ambaye anajiamini yoyote.
Ndio.
Haya, karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kupata nafasi hii.
Angalia huko.
Simamia hapa.
Nashukuru sana kupata nafasi hii. Mimi naitwa ndugu Haruni Amiri Msangi na ni mjumbe au balozi wa mtaa wa Loitabutia. Lakini nimependa sana kumuona mkuu wetu wa wilaya kijana mchapakazi, anachapa kazi ile alivyotumwa na mheshimiwa, na sisi tunasema tunamuunga mkono kama mwenyekiti wa shina kuja juu, kwa sababu sisi sote tumetumwa na Mheshimiwa Pombe John Magufuli. Tuko pamoja, tunamuomba mkuu wetu wa wilaya alivyotatua tatizo hizi, matatizo haya yaliyotokea hapa aendelee pia kuyatatua na sehemu nyingine. Mkurugenzi wetu, dada yetu yuko hapa, nadhani amesikia maagizo yaliyotolewa, wananchi walivyolalamika, nadhani watafanya hivyo yale yaliyoagizwa na mkuu wa wilaya na atashirikiana nao. Ni vyema kabisa kaenda kwenye kata na wale watu wananchi wa kule vijijini ambao na wapate fursa ya kupata hizi haya mkuu wa wilaya aliyosema. Kwa mfano, wakifika kwenye kata na kata, nilikuwa naomba kwamba waweze kuleta kwa wenyekiti wa mitaa na wenyekiti wa vitongoji, kisha ingie kwenye mashina ili yale maswala yaweze kufika kwa wananchi kwa haraka sana. Asante sana mheshimiwa.
Meneja.
Kwa jina naitwa Engineer Tradisonia Masawe, ni kaimu meneja mkoa wa Arusha. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, changamoto hiyo kweli ilijitokeza, lakini tunashukuru kwa ujio wake. Tumeweza kupeana maelekezo, ufafanuzi na matatizo hayo yanaenda kutatuliwa. Kwa kuanza leo tunaenda kuanza na kata hizo mbili, Terrat na Murieti, na hivi tukitoka hapa tunaelekea kwenye ofisi hizo za kata kuhakikisha kwamba hizo huduma zinaenda kutolewa na matatizo kama yalivyoainishwa yanaenda kutatuliwa. Nipende tu kuwashukuru na kusema kwamba kama alivyosema DC, serikali yetu ni sikivu na ni active na matatizo yote likiwepo la umeme linaenda kutatuliwa. Asante.
Kwa nini msubiri mpaka wananchi waje? Ndio wenyewe hamjui kama jukumu lenu la kufuatilia haya.
Ni kweli kwamba inaweza kaonekana kwamba tunasubiri wananchi waje, lakini kama mnavyofahamu kwamba mkoa wetu unakuwa kwa haraka kubwa, unakuwa kwa kasi kubwa, na maeneo yanayotaka umeme ni mengi na wafanyakazi kweli ni kuna uhaba wa wafanyakazi, lakini hata kwa uchache wetu tunajituma. Na swala lingine pia, swala la bei limeonekana kwamba ni swala ambalo limewapa wananchi chachu ya kutaka umeme. Kwa hiyo hiyo pia inapelekea wateja kuongezeka.
Kwa kasi, lakini zaidi kutaka umeme kama hivyo ambavyo wameeleza, lakini na sisi kwa uchache wetu tunajitahidi kuendelea kutatua changamoto zinazojitokeza kwa wakati.
Asanteni.